Niko na mtu mwingine wa karibu sana na Babu Tale, Esma Platnumz. Mambo vipi?
Poa.
Pole sana na msiba.
Asante.
Mimi kwangu msiba ulikuwa wa ghafla sana. Taarifa za msiba zilikuwa ghafla. Sijui kwako wewe ulikuwa unafahamu pengine alikuwa anaumwa?
Nilikuwa sifahamu. Nimekuja kujua leo kwenye grupu, naambiwa kwamba kuna msiba. Mama ametumia message group letu la familia, jamani twendeni kwenye msiba. Mimi nikasema msiba? Msiba wa nani? Ndio Juma akanitumia message kwamba nani Shami amekufa, mke wake Tale. Ndio nikachanganyikiwa, nikaamua nikapiga tena simu kuhakikisha kumbe kweli Shami amefariki. Sikuamini kusema kweli, sikuamini kabisa, yani sikuamini. Na huu msiba, hamna msiba ulionishtua kama huo. Yaani misiba yote, lakini huu umenishtua sana.
Ulipiga simu kwa nani?
Nilimpigia Juma, nikampigia na mama, akaniambia kweli mke wake Tale amefariki na msiba uko Mikocheni, kwa hiyo inabidi muwai, tuwai hapa kwa sababu sisi ni msiba wa kwetu. Kwa hiyo hata kama wewe uko saba inabidi tu saba iishe utoke uje kwenye msiba, sababu no way out.
Pole sana kwanza na msiba kwa mara nyingine tena. Kwa wenye maisha ya kawaida najua ulikuwa unakutana sana na mke wake Babu Tale. Pengine hata mlikuwa marafiki. Tukisema tumuelezee hata kwa maneno mawili matatu, nini ambacho kinaweza kikawa cha kwanza kabisa kumuelezea mke wa Babu Tale?
Ni mwanamke kwanza hakuwahi kuwa rafiki yangu, ila ni familia yetu, sababu Tale ni familia yetu na yeye Shami ni familia yetu. Kwa hiyo hatukuwahi kuwa marafiki. Ni mwanamke ambaye anajielewa, ana akili, ni mwanamke ambaye amesoma, ni mwanamke ambaye anajua nini maana ya familia, ni mwanamke ambaye unaweza ukakaa naye akakushauri vitu vingi point. Yani huwezi ukakaa ukasema eti huyu naye. Unajua kuna mtu mwingine unaweza ukakaa naye unaweza bwana huyu naye ana nini, alikuwa ananiongesha ongesha tu. Lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye ukikaa naye utaondoka na vitu vingi sana. Na unaondoka na nguvu ya ajabu. Na atakutolea hata mifano yake yeye ya maisha, mahusiano, biashara. Ni mwanamke mpambanaji sana. Yeah.
Babu Tale ukikaa naye dakika mbili dakika tatu hawezi kuacha kumuongelea mke wake na nini na nini. Umeshawaza maisha ya Babu Tale pengine sasa hivi hapa au mpaka hapo baadaye yatakuwaje bila mke wake?
I say, yani kila napo uwezo ukaamini namkwepa sana Babu Tale kwa sababu vile alivyokuwa anaishi na mke wake, walikuwa wanaishi maisha yani kwamba urafiki sana, yani kwamba ilikuwa ni mke wangu lakini pia yani huyu rafiki yangu. Mimi sijai kuona Tale sijui ana marafiki wa kike, labda ana rafiki wa kike, lakini kila utapomuona Tale kwenye gari yuko mke wake pembeni. Kwa hiyo yani ule ukaribu utamuumiza, utamuathiri, ni sio leo wala kesho, utamuumiza. Lakini sisi tunachomuombea tu apate nguvu, apate ujasiri ili apate kuwalea watoto wake, kwa sababu ameacha watoto mwanamke na mwanamke, watoto wamemzoea sana, na ndio kwa ni familia ambayo yani familia wanaopendana, watoto, mama, huku baba, unaelewa? Yani waliweka maisha yale ya kwamba hao watoto wetu na huyu mume wangu au huyu mke wangu. Kwa hiyo yani nashindwa yani nikimtazama hivi mimi mwenyewe nikiangalia naangalia picha inanijia jinsi walivyokuwa wanaishi katika mapenzi hali ya juu. Nashindwa kila nikimsogelea hivi najikuta mwenyewe natoa machozi. Kwa sababu vile ninavyoona wanavyoishi, wanaishi katika maisha ya upendo wa juu, wa hali ya juu, upendo wa dhati. Afu leo ubavu wako unaondoka. Yani tuzidi kumwombea Tale.
Popote, chochote cha kumalizia kwa sasa hivi cha kumwambia Babu Tale, kumwambia marafiki zake, watu wa karibu?
Mimi nachomwambia Tale awe na apate nguvu, apate ujasiri, kwa sababu yeye anapokuwa yani ana stress au anapokuwa na yani ndio hizo stress, sidhani kama anaweza akalea watoto. Kwa hiyo awaonyeshe watoto kwamba yeye yuko strong na asiwaonyeshe hisia zake au majonzi yake. Unajua unapokuwa wewe mkubwa, unapoonyesha hisia zile kwamba labda mimi ndo nimeondokewa na nani na mke wangu, yani hivi na hivi, yani unakuwa una hisia zile, yani unakuwa na stress, basi hata watoto, yani watoto ndo unawamaliza kabisa, yani unawaua kabisa. Lakini ukijionyesha huko, yani unacheka, unafurahi, watoto unawatreat vizuri, hata watoto wanaona da, Baba yetu mama aliondoka na alimzoea, lakini yuko vizuri. Basi hata sisi unawapa, yani unawapa nguvu. Hata wenzetu ndio wanavyofanya wazungu. Unamkuta kabisa ana stress, lakini haonyeshi stress zake kwa watoto wake au watu wa karibu. Ndio tunachotaka, yani apate nguvu na ujasiri wa kulelea watoto, kwa sababu amepewa mzigo mkubwa, ana mzigo mkubwa sana. Yeah.
Mimi nikuache, pole tena na msiba, lakini pia hongera kwa kuolewa.
Asante.